Tukiachana na taarifa hiyo, katika kuadhimisha wiki ya maji, bodi ya maji bonde la Pangani, wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Kilimanjaro umewakabidhi vitendea kazi vyombo vya watumia maji ikiwemo usafiri wa pikipiki ili kurahisisha shughuli za kutoa huduma hiyo za maji. Taarifa zaidi na Diana Rose Charles.
Kila mwaka dunia huadhimisha siku ya maji. Maadhimisho hayo yanatokana na azimio namba 47/193 la Umoja wa Mataifa kuwa kila ifikapo Machi 22 ya kila mwaka nchi wanachama ziadhimishe siku ya maji duniani kwa pamoja, ikiwa ni kutambua umuhimu na thamani ya maji katika maisha ya binadamu na uchumi wa dunia kwa ujumla. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoungana na nchi wanachama Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku hiyo, ambapo katika mkoa wa Kilimanjaro vyombo vya watumia maji wamepewa vitendea kazi katika kutimiza majukumu yao.
Hivi karibuni mlishuhudia waziri wetu wa maji Jumaa Hamidu Aweso alikuwa Dodoma, alitoa vyombo vya vitendea kazi, aligawa vitendea kazi kwa vyombo vinavyosimamia huduma ya maji ngazi ya jamii. Aligawa zaidi ya pikipiki 200, aligawa vitendea kazi vingi sana vikiwepo ni spana za kufunga mabomba, alitoa vitendea kazi vya kupima ubora wa maji. Vyote hivyo viligawanywa na waziri wetu kwenye mikoa yote. Na si mkoa wa Kilimanjaro tulipata bahati ya kupokea baadhi ya vifaa hivyo ambavyo viligawanywa na Mheshimiwa Waziri. Tulipata pikipiki sita ambazo leo tutashuhudia tutagawia hivyo vyombo ambavyo vinaenda kusimamia huduma ya maji huko vijijini.
Baadhi ya viongozi wa vyombo vya watumia maji waliopata vitendea kazi hivyo wakasema namna vifaa hivyo vitakavyowasaidia.
Changamoto kabla ya hivi, changamoto ni nyingi. Unajua sibiso zetu ziko vijijini na vyanzo vya maji viko mbali sana kutoka maeneo ya watumia maji. Kwa hiyo wale watendaji wetu walikuwa wanatembea umbali takriban kilomita 20 kwa mguu kila siku kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Kwa hiyo sasa hizi pikipiki zitaenda kutatua hilo tatizo.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, uongozi wa RUWASA mkoa, uongozi wa RUWASA wilaya kwa kutusaidia vyombo hivi vya usafiri, kwani vitarahisisha utendaji wetu wa kazi na kufikia wananchi kwa wakati.
Segule Segule ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani. Anasema kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho hayo ni maji na jinsia.
Kila mwaka hizi wiki za maji zinaletwa kwa kauli mbiu tofauti, na kauli mbiu ya mwaka huu ndio nasema water and gender, maji na jinsia. Jinsia tunajua jinsia sio mke tu na mume, si ndio eh? Lakini ni neno pana, na maana yake ni nini? Tunajaribu kutumia fursa ya jinsia zetu ziweze kutuunganisha katika masuala yanayohusiana na maji.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.